Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kila inapoitwa leo. Heshima ambayo unatupatia ni kubwa sana, nasi tunakurudishia kwa kukupa kilicho bora kila inapoitwa leo, saa 24 za siku 7 za wiki. Kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwa kweli itasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Habari ambayo nimekuletea hivi sasa ni kuhusiana na mchezo wa kwanza ambao anakwenda kucheza Young Africans katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad. Kuelekea mtanange huo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Amri Kiemba binafsi amewapa ushauri Young Africans ambao kama watauzingatia kwa namna moja ama nyingine unaweza kuwasaidia kupata matokeo mbele ya CR Belouizdad. Kwanza kabisa lazima watambue kwamba Belouizdad wako uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hawatakuwa tayari kupoteza mechi kwenye dimba lao la nyumbani. Zaidi na zaidi wao watakachokuwa wanahitaji ni pointi 3 za msingi. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Belouizdad wenyewe watajitahidi kutengeneza nafasi nyingi na kushambulia kwa kasi ili tu kuweza kufungua ukuta wa Young Africans na kujihakikishia ushindi. Kwa hiyo Yanga na wao wanahitaji ushindi ama draw mbele ya CR Belouizdad. Hao ndio atakuwa matokeo na mazuri zaidi kwao. Wafanye nini? Wanatakiwa kuimarisha eneo la ulinzi ambalo kwa muda mrefu limekuwa imara, lakini kila mechi inakuja ikiwa na energy tofauti. Kwa hiyo kama wataimarisha eneo la defense line, maanake CR Belouizdad watapata changamoto ya wao kupenyeza mashambulizi yao. Eneo la katikati pia inabidi kuweza kuliimarisha. Eneo ambalo anacheza Max, anacheza Pacome, ni eneo ambalo basi Mudathir Yahya hapo anacheza hapo, kwa lazima waweze kuliimarisha hilo eneo. Lakini vile vile ushambuliaji pia Young Africans inabidi waendelee na ile ile approach yao ya mchezaji yeyote kupata capacity ya kufunga. Hiyo itafanya CR Belouizdad wenyewe kupata changamoto ya mchezaji upi waweze kumkaba, kwa sababu muda mwingine ukimkaba Max anafunga Pacome, anafunga Aziz Ki, anafunga hata beki muda mwingine hadi Yao Yao na yeye pia ashawahi kupachika bao. Kwa maana yake ni kwamba wakiliimarisha eneo hilo zaidi, basi wanaweza wakapata matokeo mbele ya CR Belouizdad. Mwisho wa siku ni kwamba Yanga wakipata sare atakuwa amefanikiwa na akishinda atakuwa amefanikiwa, kwa sababu katika michuano ya kimataifa cha kwanza ni kujihakikishia pointi 1 ugenini au pointi 3, alafu unapokuja nyumbani unapambana, unahakikisha pointi 3 zinabaki. Kila mmoja ashinde mechi zake nyumbani kwake. Kwa hiyo pointi 1 inakuwa ni ya msingi.